Lucy Mayenga, mbunge wa viti maalum, kwa niaba yake.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Mariam Kisangi naomba swali lake lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, afya ya akili ni ile hali ya mtu kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kimaisha ikiwemo utambuzi, uzalishaji wa mali, kutunza familia na kumudu shughuli za kijamii. Magonjwa ya akili ni pale mtu anaposhindwa kukabiliana na changamoto za kimaisha ikiwa pamoja na kushindwa kumudu shughuli za kijamii, kujitunza, hisia na utambuzi, ambapo sababu za magonjwa haya ni mchanganyiko wa sababu za kibiolojia, kisaikolojia na kimazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na ongezeko la magonjwa haya, serikali imefanya yafuatayo. Moja, kuandaa sheria ya afya ya akili ya mwaka 2008, ambapo sheria hii inatoa mwongozo na utaratibu wa namna ya kuwapokea na kuwahudumia watu wenye ugonjwa wa akili. Pili, kuandaa sera na miongozo ambapo wagonjwa wa afya ya akili ni miongoni mwa makundi maalum ambayo huduma zake zinaweza kutolewa kwa msamaha kwa watu ambao hawana uwezo. Tatu, serikali inahakikisha kuwa huduma hizi zinatolewa katika ngazi zote za huduma za afya kuanzia kwenye jamii, ngazi ya afya ya msingi, mkoa, kanda mpaka hospitali maalum ya taifa ya afya ya akili. Nne, kuhakikisha upatikanaji wa dawa muhimu za afya ya akili kwenye vituo vyote vya huduma za afya. Tano, kuongeza udahili wa wanafunzi wa uzamifu, yaani masters, katika masomo ya wagonjwa wa akili.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa muda mrefu wapo kwenye kundi hili la watu wenye matatizo ya akili, baadhi yao wamekuwa wakipata matatizo ya kisheria na kuweza kuchukuliwa hatua mbalimbali ikiwemo kufungwa. Lakini kwa sababu tiba hii na ugunduzi wa watu wa aina hii huwa inachukua muda mrefu sana, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa na matatizo ya akili, lakini kuthibitishwa kwamba huyu anakuwa na matatizo ya akili unamchukua muda mrefu. Je, serikali sasa iko tayari kwa kundi hili maalum kwa matatizo haya walionayo wakaongeza muda wa jinsi ya kuhudumia watu hawa hasa wafungwa, lakini zaidi waweze kuwa na kitengo maalum cha kuhudumia watu hawa ili badala ya kuteseka muda mrefu kwenye jela na mahabusu, basi waweze kupata huduma mapema ili kuweza kuchukuliwa hatua mapema.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro la nyongeza, lakini naomba kuongezea kidogo pale mwanzo kwenye vyanzo vya sababu zinazosababisha ugonjwa wa afya akili, ili ikibidi na si wenyewe tuwe mabalozi wa kuweza kudhibiti hivi vyanzo, maana vingine ni vya kawaida kabisa. Zimetajwa sababu za kibiolojia ambazo ni vinasaba vile ambavyo mtu amekuwa ameumbwa navyo. Unaweza ukawa unavyo lakini usifikie stage ya kuweza kupata huo ugonjwa kutokana na jinsi gani mazingira unaoishi nayo katika jamii yako na wewe mwenyewe yanavyokuandaa kupata au kutokupata. Lakini naweza nikatoa mifano hai hapa kuhusu matumizi ya vilevi kupita kiasi, labda hivi bangi, pombe kupita kiasi. Kama mwili wako katika maumbile yake unavyo vile vinasaba, unaweza ukajikuta unaangukia kwenye ugonjwa wa kukosa akili.
Kwa hiyo inabidi jamii yetu tunapokwenda huko tuishi vizuri, matumizi ya kila kitu ni kwa kiasi, yasije kusindikiza kwenye kupata huo ugonjwa. Lakini tuna watu wanaishi wanawafanyia wenzao ukatili. Ukatili ukianza kufanyika kwenye maisha ya binadamu katika hatua zake zote, sio jambo jema. Na sisi kama waheshimiwa wabunge ni mabalozi wazuri wa kuweza kukemea vitendo vya ukatili, maana vinaweza vikawapeleka watu kwenye kupata msongo na kupata ugonjwa huu wakawa hatari kwenye taifa letu na kwenye jamii yetu. Lakini kuna masuala jinsi gani mwanadamu anachukulia maisha yake, zile changamoto. Watu wanasema wana ugumu wa maisha. Hii nao ni swala la kukaa na jamii iweze kuchukulia positive changamoto mbalimbali na sio kujiwekea msongo wa mawazo kufika huko kusikotakiwa. Watoto wetu wanapoangalia dunia ya kisasa imeendelea sana, ni shida. Mheshimiwa Spika, katika swala lile lingine la pili, naomba nilipokee, kweli umuhimu huo upo. Tutajipanga kama wizara kuona jinsi gani tunatoa huduma hiyo ya kuharakisha hayo mashauri yaishe yanayotokana na afya ya akili. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Dr. Zaid.